Matunda ndiyo chakula bora Mungu aliyowapa watu aliowaumba ili wawe na afya njema.
Na baada ya hapo katika kitabu cha Zaburi 104:14 akawapa mboga na nafaka.
Ndiyo maana inasemekana kuwa matunda inapendwa na wanaotaka kumtumikia Mungu.
Pia inasemekana kwamba matunda na nafaka vimeandaliwa kwa wale wanaojiandaa kuhamishiwa katika ufalme wa mbingu.
Ila watu wengi wamepuuzia hayo, wanakula vile ambavyo vinaweza vikaharibu mwili wao.
Wanakula bila kufikiria afya zao, bali utamu wa kinywani tu. Kweli nyama si chakula bora kwa afya zetu.
Wakorintho wa kwanza 15:39 panasema hivi: nyama yote si nyama moja, ila nyingine ni ya wanadamu, nyingine ni ya wanyama, nyingine ni ya ndege, nyingine ni ya samaki.
Hivyo sasa, katika kitabu cha Warumi 14:21 panasema hivi: ni vyema kutokula nyama wala kunywa divai wala kutenda tendo lolote ambalo litamkwaza ndugu yako.
Katika kitabu cha Matukio za Siku za Mwisho paragrafe ya 251 panasema hivi: hatua kwa hatua Mungu anataka kuturejesha katika chakula cha kwanza.
Matengenezo katika afya inapaswa dhihirisha katika taifa ambalo linangojea ujio wa Yesu mara ya pili.
Swala la kukula nyama litaachiliwa kwa wale wanaojiandaa ujio wa Yesu mara ya pili.
Tena nyama hazitakuwa kamwe katika sehemu ya vyakula vyao.
Kuna wengi ambao wanapaswa kuamshwa kuelewa hatari inayoletwa na kukula nyama.
Kwani mpaka leo wanaendelea kutafuna minofu ya wanyama wakihatarisha maisha yao ya kimwili, ya kiakili na hata ya kiroho.
Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 8 panasema hivi: chakula kikimkwaza ndugu yangu, sitakula nyama hata milele.
Angalisho chakula chako na tumbo lako visikukoseshe raha ya mbinguni kama Esau. Tunalala, tunaamka, tunakula, tunatembea, tunapumua, inawezekana. Hayo yote ni upendo wa Mungu. Ndiyo maana katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:18 panasema hivi: shukuruni kwa kila jambo.